Swali langu la msingi kwenu kama viongozi wetu, kwa kweli nilikuwa ninauliza kulingana na Manyoni hii, mauaji yamezidi sana. Asanteni sana. Je, kama mauaji yamezidi sana Manyoni, polisi wako wapi? Vyombo vya ulinzi viko wapi? Naombeni ndugu waheshimiwa, mnielewe vema, si kana kwamba nachongea, hapana. Kwa upande mwingine mimi ni mtumishi wa Mungu, lazima niseme ukweli. Swala la mauaji ya kikatili Manyoni limezidi. Je, yatakoma lini? Tunaomba mheshimiwa, ili swala kwa kweli liende, maana mimi ni mzaliwa wa Manyoni, lakini nimetoka 97 hapa Manyoni, nimekwenda Dar es Salaam, nimekaa miaka 22. Nilivyoiacha hapa Manyoni sio ya leo. Yangu ndio hayo.
Mauaji. Amesema hapa mtumishi wa Mungu, akasema hapa Manyoni kuna changamoto ya mauaji. Niseme tumepewa dhamana ya kuwalinda wananchi, na dhamana hiyo CCM imeiainisha kwenye ilani yake yenye kurasa 303. Vema sana. Tumeahidi, na moja ya wajibu wetu wa msingi ni kuhakikisha changamoto kama hizo zinakuwa historia. Sasa mkuu wa mkoa, wewe ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa, hebu tuambie kama kweli kuna changamoto ya mauaji, manake kuna shida. Sasa kazi kwako, tuhakikishie hapa lini inaisha na hatua gani mnachukua kumaliza. Karibu.
CCM oye! Ndugu Katibu Mkuu, nilivyokuja hapa kwenye ile kazi yangu ya kila mwezi, moja ya swali nililoulizwa wakati za kero za wananchi ilikuwa ni shughuli ya mauaji inayoendelea hapa. Na ndugu Katibu Mkuu, kwa bahati mbaya sana mauaji mengi ya hapa Manyoni ni ya kishirikina. Sasa kama ni jambo la kishirikina hivi linahitaji utatuzi ambao ni wa kisayansi. Kwa mimi niliunda tume ambayo inashirikisha vyombo vya ulinzi vyote. Na Katibu Mkuu, naomba nikwambie, tunavyoongea sasa tume iko kazini. Tumeleta vijana ambao hawajulikani, wako kwenye mitaa yetu, wanafuatilia kujua sosi ya haya mauaji. Niwaombe wana Manyoni, na hili ndugu Katibu Mkuu umeona niliseme kwenye zoezi hili ambalo tunaendelea nalo, kila ambaye atashukiwa anaendesha mambo haya hatutakuwa na msalie mtume. Kwa naomba niwaambie ndugu zangu, muda sio mrefu msianze kupiga kelele, wamekamata babu yangu, bibi yangu, wamemkamata mchungaji, wamemkamata shehe, wamemkamata mzee maarufu. Kama wanahusika kwenye mambo haya, tutawapeleka sehemu ya haki. Kwa naomba niwahakikishie wana Manyoni, jambo hilo tuko kazini, tunalifanyia uchunguzi na muwe na hakika tutalikomesha. Mengine yamekuwa yanatokea hospitali, ndugu Katibu Mkuu. Mtu ametokea amefariki, wameenda pale mochwari, wanakwenda kuondoa baadhi ya viungo. Yote haya tunafanyia uchunguzi wa kina, na muwe na hakika serikali na mkono mrefu tutawabaini wote mnaohusika. Lakini pia niwaombe wazee wangu, dunia ya leo lazima tuanze kubadilika. Utajiri unaletwa na kufanya kazi kwa bidii. Utajiri unaoletwa kwa ajili ya kitu fulani, kwa hiyo si utajiri, ni ushetani. Kwa hiyo ndio Katibu Mkuu, itoshe tu kwambia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viko kazini, tunafanya uchunguzi wa kina, tunataka mtandao wote wa wanaohusika tutawafikisha kwenye vyombo vya haki.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.